Sisi hilize ile iwe used iwe mpya, lakini la kwetu.
Yeah. Yeah.
Sasa nyinyi linafanana na Michael Paul. Nyie mpaka leo mna Michael Paul.
Baba tutumia Yutong bwana. Hebu sizalishe Yanga bwana.
Yutong gani unayotumia wewe Salumu?
Ile inaitwa Yutong.
Acha mambo ya kitoto.
Ile Mchina original Japanese.
Yutong gani? Tangu mmenunuliwa na wale nini wale Tigo Pesa wale.
Wewe wamekupiga bao. Eh. Nani?
Tangu wamewanunulieni Tigo Pesa wale, mmenunua lini?
Eh. Lilo sio na garage.
Sisi mikataba limeletwa lile pale.
Wewe gari mpya Yutong.
Tupo na Salum Yanga hapa kwa ajili ya kujadili yale ambayo yamejili katika michezo. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadis Mandolo ambaye anahakikisha picha mjongeo unazipata kwa uzuri. Kitu ambacho nakukumbusha ni usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa hizi za kimichezo ambazo zinakujia kila mara kama utaichagua Bongo Headlines. Salum, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mia chini ya mia, baada ya kuhamisi kwa muda mrefu, watu wangu wa karibu, watu wangu wa nguvu kabisa. Leo nimwambie nimerejea tena, tupo katika udadavua katika jambo lolote la kisports, tuko pamoja. Niko fresh.
Nzuri kabisa.
Mia chini ya mia plus. Karibu.
Singesikia mia nisingejisikia vizuri.
Kabisa kabisa. Na mimi bila kutaja hiyo, naona kuna sehemu nimepungukiwa. Lakini mia chini ya mia plus ndio natawala mahali hapa. Unajua leo Jumatatu eh? Leo unaangalia dira wiki nzima inakuwaje. Kwa hiyo karibu, tuko pamoja.
Salumu bwana, kuna taarifa kupitia ukurasa wa Young Africans wa mitandao ya kijamii unaeleza ya kwamba mpaka hivi sasa bado hawajafanya mazungumzo yoyote na mchezaji ambaye wanataka ajiunge na kikosi cha Young Africans kuimarisha nguvu katika msimu ujao. Lakini hawakuishia hapo, wanasema ya kwamba mazungumzo ambayo wameyafanya ni ya wachezaji wale ambao wanataka wasalie Young Africans ambao bado wapo ndani ya kikosi cha Young Africans. Wakaendelea kwa kusema hawajazungumza na kocha yoyote ambaye wanataka ajiunge na kikosi hicho, kwa maana makocha waliopo wanawaamini kwa ajili ya project ya Young Africans kwamba wana imani nao kubwa sana, Morin pamoja na Patrick Mabedi. Kwa taarifa hii ya Young Africans, unapata taswira gani na kikosi cha Young Africans hasa cha msimu ujao na hiki ambacho kinaenda kumaliza mechi tano zilizosalia?
Kwanza ni usifu uongozi wa Yanga Afrika kwamba wamegundua nini maana ya uongozi. Maana ya uongozi ni kuficha password. Ili mtu mwingine asikajua. Muda kama huu sio muda kwamba nani anakuacha nani, nani ni bora nani asiye bora. Tunachoangalia sasa hivi Yanga yote ni Yanga bora kwa muda huu. Ukumbuke tuna mechi za kuamua ubingwa wetu. Kwa hiyo lazima tuwape wachezaji wetu moyo, tuwape benchi la ufundi moyo na kuwaaminisha sisi tunawaamini wao. Kwa muda huu. Kwa hiyo kwa sababu engineer ni mtu ambaye ana weledi mkubwa katika uongozi, anaona, anafahamu jinsi gani na kuzungumza na watu, hata hao wanaotaka kutupigisha shoti. Maana lengo la watu kutupigisha shoti sisi. Kwa muda huu sio muda wa shoti. Huu ni muda wa kumalizia kazi tuliyoianza msimu, mwanzo wa msimu na kumalizia mwisho wa msimu. Hauwezi kumalizia mwisho wa msimu mbaya ukianza kutoa password size. Kwa hiyo tunaficha kodi zetu, msimu wetu mwisho wa msimu tuinue kwapa, na hapo ndio itakuwa fursa ya kuzungumza nani tunamshukuru na nani tunaendelea kuwa naye. Kwa hiyo ni ushukuru uongozi hapo tulipo, unaelewa viongozi hawawezi kupapalika ovyo ovyo bongo, eh? Wewe mke unamhitaji, eh? Alafu unasema oh hazai, unataka kuchukua inakuwa vipi? Kwa hiyo unachofanya unatumia akili kuzungumza au kutoa message yako kwa watu. Kwa muda huu ni muda mwafaka unapoanza uongozi kwa kusema kwamba hawana muda wa kuzungumza swala kuna nani tunamwacha na nani anabaki hapa. Wana muda kusimamia uongozi wao, kusimamia maadili yao na kile ambacho wanakiamini ili kwenda kuipa Yanga ubingwa msimu unaofuata. Yeah.
Salum, lakini wenzenu wako kwenye mawindo.
Sisi bahati mbaya tuishi na wenzetu. Lazima Bongo uelewe. Mawazo ya Yanga Afrika ni mawazo ya Irizar Scania tofauti. Mawazo ya Yanga Afrika na mawazo ya watu IRIZAR Scania ni vitu vitu tofauti. Hatufanani.
Salumu, unanichanganya bwana.
Naomba usiniingilie. Kama unatumika shauri yako.
Irizar Scania?
Hakuna Irizar mjini iko moja tu anayoanza peke yake. Hakuna Irizar mashine Scania bodi Irizar, hakuna. Duniani kote tembea.
Ah, Salumu.
Hiyo IRIZAR Scania tunakuta sehemu moja tu hapo na inakuja. Gari mpya imeshuka hapo imeanzia gereji. Hiyo sisi hatuwezi kuingilia hapo. Tunachowaambia mawazo yao mgando watabaki nao wao. Mawazo yetu Yanga Afrika yatabaki Yanga Afrika. Yanga Afrika for this round. Sawa, tunahitaji kutetea ubingwa wetu na wachezaji wetu makini, jeshi letu ndio hili. Tukishamaliza ubingwa wetu, tukishakamata ubingwa wetu, tuulizeni maswali ya kutupigisha shoti. Kwa muda huu hatuna nafasi ya kupigisha shoti.
Yaani Salumu unaniambia hakuna IRIZAR Scania?
Wewe una duniani. Yaani bodi IRIZAR. Mashine Scania. Tunakutana mjini hapa hapa. Wiki gereji, kazini siku moja. Tuko barabarani.
Ah.
Tutakutana, suma iona gari mpya imeingia gereji mapema tu. Au kuiona mwanangu wewe? Au unaona tumika?
Yanga usitumike Bongo. Maisha ya mjini usikandamizie. Umeelewa? Nishakwambia kabisa gari imepanda maji na anakwambia asije mwana Simba yote akwambia Irizar mjini ziko mbili. Irizar ziko hizi. Ukitaka mbili nikuonyeshe zingine. Tena kwa Makibonge zipo mpya kana kanunua. Hizo Irizar original, sio Irizar kwa Makibonge.
Kwa Makibonge zipo? Buza.
Buza mpya.
Ah, Salumu.
Kama unatajiri nikupeleke sasa hivi. Nampigia mwanangu Mahmudu sasa hivi kachukua ngoma.
Mimi nataka tukazione.
Twende.
Buza.
Buza hapo kwa Makibonge. Sawa. Yadi ya Msomali hapo kutoka kiona cha mkeka hapa ipo mbili mpya. Irizar OG, sio Irizar Scania. Kwa hiyo ninachowaambia ndugu zanguni, hawa watu wasituambie sehemu muda Irizar Scania hakuna muda huu. Muda huu tunachoangalia Yanga Afrika ni uwanja wetu pamoja na ubingwa wetu tunaotetea. Ndio vitu ambavyo tunavizungumza sasa hivi.
Wenyewe wanauliza sasa, wewe unayo?
Na nani?
Wewe unayo?
Ni bora sina kuliko ninachoweza matatizo. Umeelewa vizuri? Ni bora mimi sina kuliko ulicho nacho unajifunza Kiingereza. Mako gari kama lile kila siku utajua Kiingereza. Bwana akachukua proper shaft, bwana akachukua shift sijui nini, utajua Kiingereza. Gari mbovu ya kujifunza Kiingereza. Simba anachofanya kununua gari mbovu ya kujifunza Kiingereza. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu ndizo akili zao. Haiwezekani gari mpya akachukua miezi kadhaa baharini. Sawa, miezi mingapi? Miezi minne. Unaagiza gari Irizar gani? Umeelewa? Baada ya kugundua kumbe iliyokuja ni Irizar Scania, basi tunawapongeza wana Irizar wa Scania wasubiri. Sisi tupo kwa ajili ya kujadili gari letu, maisha yetu ya Yanga Afrika, hasa ubingwa pamoja na uwanja. Ndio vitu ambavyo sasa hivi vinatoka katika location. Kwa hiyo mambo mengine haya hayatuhusu. Tunaachia na mawazo mgada.
Tukirudi kwenye taarifa hiyo ya Young Africans kwamba hawajazungumza na mchezaji yoyote. Tukiangalia vilabu vingi vikubwa vikifika mwisho wa msimu huwa vinafanya mapema mazungumzo na wachezaji ambao wanawahitaji ili kuimarisha kikosi, hasa kujipanga katika msimu ujao. Kwa Young Africans kutokuzungumza mpaka hivi sasa ina maana kwamba pale dirisha litakapofunguliwa sokoni, watu watakuwa washachukua wachezaji wenye klasi kubwa, ile klasi A. Ukiangalia Young Africans watachukua toleo la tatu ama la nne, ama mi naona vibaya?
Hiyo klabu kubwa ambayo imewaacha wachezaji imeshawataja klabu gani? Kubwa ambao wanasema klabu kubwa. Klabu kubwa unajua Yanga Afrika peke yake ndio yenye weledi ya mipango mzima katika klabu yao. Lakini hiyo klabu nyingine ukiona imeanza klabu ya kina Saidi, eh? Eti wewe usimu kama huu hapa kuanza kusema oh namwacha Saidi, namwacha Abdalla, wewe akili hauna. Umeelewa? Klabu yenye malengo ya kutambua kama nini tunachofanya haiwezi kutoa siri zake muda huu. Huu ni muda wa kutetea ubingwa wako. Lazima mwanajeshi unayemwamini kwa kukupa ubingwa huo, kwanza muaminishe yeye ndio mwanajeshi. Ukamwamini mtu kama wewe anakupa nini mtu kama huyo? Huyu Saidi.
Saidi.
Eh? Saidi akili yake anaanza Irizar Scania. Saidi mbona Irizar Scania? Umepata Irizar mwanangu miezi minne. Irizar Scania. Bodi Irizar, mashine Scania. Kazi mnayo. Mnaendelea ukana hivi. Eh.
Mzee Saidi, labda kwa umri wako unaweza ukamuelewesha hiyo Scania ambayo ni IRIZAR ipo vipi?
Ndugu yangu huyo sasa.
Anajua kodi.
Sio najua kodi.
Wewe sema tiki, mimi Saidi amesema kweli. Katika watu 100%.
Ngoja basi. Kweli. Irizar.
Ndio.
Liwe la zamani. Ngoja basi, wewe umetaka mimi niseme.
Malizia jina
Kidogo Irizar.
Mimi nakupa siri, sikiza. Mashine Scania.
Sawa.
Bodi Irizar.
Sawa.
Ah, waambie.
Sawa. Sisi Irizar ile. Iwe used. Iwe mpya. Lakini la kwetu. Sasa nyinyi linafanana na Michael Paul. Nyie mpaka leo mna Michael Paul.
Baba tunatumia Yutong. Hebu sikiliza Yanga bwana.
Yutong gani unayotumia wewe Salumu?
Ile inaitwa Yutong.
Acha mambo ya kitoto.
Ile Mchina original Japanese.
Yutong gani? Tangu mmenunuliwa na wale nini wale Tigo Pesa wale.
Wewe wamekupiga bao. Nani?
Tangu wamewanunulia ni Tigo Pesa wale, mmenunua lini?
Lilo sio na garage.
Sisi mikataba limeletwa lile pale.
Wewe gari mpya Yutong, gari gari kama inashuka maji gereji.
Nimekuona, nimekuja kukusalimia, salamu alaykum bwana.
Hata mwanzaji kabisa katika watu ambao mimi naamini kuambia ukweli viongozi wao wewe. Hongera sasa hivi. Ndiyo ndugu yangu.
Salumu bwana, umeambiwa una Yutong.
Mimi na Yutong. Una bora upate kitu original cha mwenyewe alitengeneza. Leo unatoa Irizar Scania unafanyaje? Kwa hiyo ni kuendelea kukandamizwa na viongozi hao. Sisi tuna imani kabisa. Kwa mtu ambaye alikuwa ana mapenzi mema na Simba Sports Club hawezi kuletea mchanganyiko mkorogo kama ule. Ule ni mkorogo. Ule ni mkorogo. Hatuwezi kuishi na mkorogo ule. Sisi tunaishi na Bodi Irizar.
Mkorogo kwa maana gani?
Mashine Scania. Kazi ipo, dereva kazi anayo. Wiki gereji, siku moja gari kwenye road. Kwa hiyo nawaombea tu dua, wapambane na magaraji yao na magereji yao, watajua vitu vingi wanavifahamu. Lakini kwa sisi muda huu ubingwa pamoja na timu yetu ile. Ndio.
Vipi Salumu kuhusu uwanja? Mbona nyie uwanja muuzungumzii nao wanahoji?
Ndio maana nimekuambia hivi, viongozi wa Yanga ni viongozi wenye weledi mkubwa sana. Unaposema nakwenda kujenga uwanja hata kesho, Sio kama wewe matofali yako 3000 unanunua chumba kimoja. Uwanja tumesema ni process, na process zako ni makaratasi. Mkandarasi anajenga pale, anahitaji kusajili wachezaji wafanyakazi, sawa? Kwa ajili ya wafanyakazi kujenga uwanja, anapata kwa muda gani? Wa vibaya kufanya kazi hiyo. Tunachowaambia, uwanja wa Yanga tumetoa siku ngapi? Miaka miwili karibu, sawa? Wasubiri miaka miwili watuoji uwanja uko wapi? Sawa? Sisi tupo kwa kuhakikisha kwamba kila kinachotengenezwa na Yanga Afrika, kinachoandaliwa na Yanga Afrika, kiwe perfect, kiwe sahihi. Umeelewa vizuri? Hatupo hapa kuwapiga pojo pojo, oh jamani hivi kwa sababu ya kuzima vitu fulani. Hatuzimi vitu fulani. Tupo kwa ajili ya mpango mahsusi kwa ajili ya Yanga Afrika. Yanga Afrika mpango wake ni kuhakikisha kwamba tunapata uwanja, na uwanja prosesi yake unaanza kwenye makaratasi, unakuja kwenye utendaji na baadaye utekelezaji. Kwa hiyo wasubiri kama wana hamu ya kujua uongozi wetu, kama ni maelezo zaidi waje ofisini. Tunakaribisha, ofisi zetu ziko wazi. Ofisi tunayo, jengo tunalo. Wakabia Jangwani pale. Ofisi tunayo na jengo tunalo. Wana maswali mengi ya kuja, waje ofisini. Ofisi tunayo. Sio wengine.
Mimi nitakuja pale
Hao wengine sasa ukisema unataka kuulizia Eliza hiyo, unaenda ofisi gani? Mbona tunasikia Eliza hii, Eliza Scania, unaenda kuulizia ofisi gani?
Tabei Masaki.
Wana ofisi, kuna ofisi ya Mo. Hakuna ofisi ya Simba. Ofisi yao pale Simba wanaonekana magodoro. Na jezi, si ndio maana? Lakini Yanga habari zake utakuta ofisini. Kwa hiyo ukitaka kujua habari ya uwanja, njoo Jangwani, ofisini upo. Uongozi utakutana pale upo, sawa. Utapata maelezo yako unayohitaji wewe. Hii ndio Yanga Afrika, kubwa dude, haiweka kama chuma jiwe iliyojulikana.
Mimi nitaenda pale kupata taarifa zaidi.
Karibu sana. Mimi niko tayari kusindikiza mzee wangu. Niko tayari kusindikiza. Nauli una?
Na ulipo.
Na basi inshallah. Tuko pamoja sana.
Salumu, vipi kuhusu mbio za ubingwa? Mechi 5 zimesalia. Alama 2 zinakufanya ukae kwenye kilele cha NBC Premier League. Simba wako nyuma yako. Nini ambacho unakiona kwenye mechi 5 zilizosalia?
Tunaamini hauwezi kukimbia bila kukimbizwa. Ukiwa ukiamini kwamba ili ujue una spidi, lazima uangalie kuna mtu anakukimbiza nyuma. Anayetukimbiza nyuma ni mshindani wetu mkubwa, mshindani ambaye na yeye anahitaji ubingwa. Mechi zilizobakia tunaamini mechi ngumu, lakini ndio mechi ambayo sisi tafsiri yetu inakutupatia ubingwa wetu. Na ndio maana kuna baadhi ya mechi nakupa kodi ndogo tu, tutahamisha uwanja mechi moja hapa ili kwenda kuwatia watu kuwatia kwenye mawazo watu. Tunatoa mechi moja tunapeleka kwa Pemba mjini. Alafu tuone wanatokaje, wanarudije. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mechi tano ambazo zimebakia, tuna maana yetu.
Yaani mechi moja mnaipeleka Zanzibar.
Tuna maana yetu. Kwa toka na watu. Tuna maana yetu. Na kubwa tuna maana yetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa mechi ambazo zimebakia kwetu sisi ni mechi ambazo tunakwenda kuchaka karata za uhakika. Tunahitaji matokeo, tunahitaji kuinua kwapa. Hawa watu wengine maneno yao wanakwambia shida za kwetu na yaani wanacheza kwetu na za kwao. Sisi tunacheza kwao. Sisi tunacheza kwetu sisi. Tuna mechi tano ambazo zitathibitisha sisi kuwa mabingwa tena msimu huu.
Au ya Azam ndo mnataka kupeleka Zanzibar?
Tuseme wewe Azam unguza wewe. Nimesema kati ya mechi tano zilizobakia nazo, kuna mechi moja tunapeleka Zanzibar. Siyakwambia Azam wala ya nani. Sawa. Kwa hiyo wewe kama una kodi shauri yako.
Nimefikiria tu.
Sisi tunawaza hivyo ili kufanya wachezaji wetu katika mudi ya kimchezo ya kushindana. Ukaa nyumbani unajua ukizoea kula chakula cha mamako utahisi mtu mwingine hawezi kupika chakula. Unajua, lakini ukienda kula kwa jirani, na ndio maana nimegundua kitu kimoja mwandishi, wa mama wengi hawapendi kuona tu. Ukienda kula kwa watu na kuchoma mdomo, anajua utagundua kwamba mama fulani anajua kupika chakula kizuri kuliko mimi mzazi, umeelewa? Kwa hiyo hapendi kula chakula cha mzazi wa nje, anapenda kula chakula chake. Tunaamini Zanzibar ni Tanzania, tutapeleka mechi moja kule, lakini mechi tulizonazo ni tano ambazo tunakwenda kucheza vizuri. Tuna hakika kwa umoja wetu wa wanachama na mashabiki, lakini viongozi pamoja na wachezaji, tunakwenda kushinda mechi zote tano bila shaka yote.
Shukrani sana Salum.
Asante sana, karibu sana next time. Asante sana.